Injili inaanza kupata mazingira ya kuwa ngumu. Bwana asifiwe sana. Yaani ukienda kuhubiri tu, kuna mtumishi fulani alikuwa anatoka kanisa fulani, aliwahi kusema, yeye alikuwa anasema hivi, na kwa bahati mbaya kabisa injili iliyozuka katika vizazi vyetu. Hongera wazee mliokoka zamani, tuliokoka kizazi hiki, sisi tuna shida zaidi ya shida, kwa sababu tumekutana na injili nyingi, tumekutana na mafundisho mengi na makanisa yaliyogawanyika. Kwa hiyo tunajikuta tunabembea tu, tunakosa misingi ya kusimamia. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo hilo swala la utengano limekuwa ni changamoto kubwa sana. Kwenye utengano hapo hapo unaweza kuongezea ubinafsi, umimi, kujiona ni bora. Ya. Kuna mtu anaona tu yani ubora wake yeye ni kusali kanisa fulani. Yaani kuokoka kwake kote. Mimi nawaita hivi, anaokoka ya kanisa kuliko kumwokokea Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaokoka kanisa kuliko kuokoka kwa Mungu. Yaani yeye furaha yake yote nasali kanisa fulani, amemaliza. Sio nimeokoka. Wewe mtumishi, mimi nasali kanisa fulani. Maana amelipa kanisa title kuliko Mungu. Na tukiingia kwenye utendaji kazi, anaweza kulitetea kanisa kuliko kumtetea Mungu. Akili yake yote imefocus kwa kuliangalia kanisa na ukubwa wake mwingine. Yaani kanisa letu kwa Tanzania nzima ndio kubwa. Unajua kanisa letu ndio lilikuwa la kwanza. Inakusaidia nini kanisa lako kuwa la kwanza? Au je, unapata faida kanisa lako kuwa la kwanza au kwenda mbinguni? Tumeokoka ili twende wapi? Mbinguni. Makanisa haya tunaingia tunaabudu ili tufundishwe yaliyo mema twende mbinguni. Lakini ukifika mbinguni hakuna FPCT, hakuna Neema Kuu. Kule kuna watakatifu walioushinda ulimwengu tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hata ukajivuna na kanisa lako ukasema mimi kanisa langu Tanzania nzima lilikuwa la kwanza. Kipindi inaanza Pentecost kanisa letu ndio lilianza. Haikusaidii kitu, ila wewe kuokoka kweli kweli na kuwa mtakatifu ndio inaweza kusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mambo ya si kanisa letu sisi, si mimi nimeokoka hivi, si mimi niko hivi, weka mbali nayo. Ninaabudu Mungu amenipa niabudu mahali fulani, nitaabudu na nitaendelea kuabudu mpaka naenda mbinguni, inatosha. Lakini ukishaanza kuingia mimi kanisa langu, yani kiufupi ukiokoka kanisa kuliko kuokoka kwa Mungu, utaanza kuingia shida. Utakuwa kama wale kule ambao wanasema nitaifia dini yangu kwa kupigana na mapanga. Na wewe sasa utaingia kwenye kulitetea kanisa kupigana na mapanga. Utaanza kuingia kwenye majibizano. Kanisa letu liko hivi, kanisa lile liko hivi. Tunahubiri injili watu waende mbinguni na tosha. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo tusome Yohana Mtakatifu sura 17 mstari wa 20. Yohana Mtakatifu sura 17 mstari wa 20, 21 na 22 na 23.
Yohana Mtakatifu 17 mstari wa 20, Biblia inasema wala si hao tu ninawaombea, lakini na wale watakaoniamini kwa sababu ya neno lao. Wote wawe na umoja kama wewe Baba ulivyo ndani yangu, nami ndani yako, hao nao wewe ndani yetu, ili ulimwengu upate kusadiki ya kwamba wewe ndiwe uliyenituma. Nami utukufu ule ulionipa nimewapa wao, ili wawe na umoja kama sisi tulivyo umoja. 23 anasema mimi ndani yao nawe ndani yangu, ili wawe wamekamilika katika umoja, ili ulimwengu ujue ya kuwa ndiwe uliyenituma ukawapenda wao kama ulivyonipenda mimi. Amena.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu, Yohana anaonyesha jinsi Yesu alivyosema kwamba sio tu wale naoombea, lakini pia wale watakaoniamini kwa sababu ya neno lao. Wote wawe na umoja kama wewe Baba Ulivyo ndani yangu nami ndani yao, nao wawe ndani yetu, ili ulimwengu upate kusadiki kwamba wewe ndiwe uliyenituma. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kumbe Wakristo tukianza kutengana, ulimwengu unaacha kuamini kama Yesu ndio aliyetuma kwa ajili ya hiyo. Tunaanza kuambiwa mbona wao wenyewe wamefanya nini? Wametengana. Kumbe ili ifike pointi ya ulimwengu kusadiki kwamba yeye ndiye aliyetuma, lazima tuwe na ufanano na ukweli katika injili tunayohubiri ambayo ina uhalisia kwenye neno la nani? Kwenye neno la Mungu. Wakikuta Neema Kuu MZUMBE wanahubiri acha dhambi nenda mbinguni, TAG acha dhambi nenda mbinguni, FPC ni yale yale, wanasema kwa kweli, kwa mwonekano unaoonekana kila mtumishi anahubiri hili neno, hakika litakuwa la kweli, na kwenye Bible liko hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ikitokea hii huyu neno ile analipindisha na alitafsiri analipeleka huku, huyu analipeleka huku, tayari watu tutakuwa kama vile tunawachanganya, wanaacha kusadiki. Ndio maana imetokea wakati mwingine watu wanatangatanga makanisa, wanatangatanga mara hapa wamekaenda huku, kasikia injili huku, ameshashindwa kuelewa uhalisia wa neno la Mungu uko kwenye misingi ipi. Wakati mwingine ni mwongofu mpya. Sasa anaanza kufikiria huyu kasema hivi, huyu kasema hivi. Lakini tungekuwa na injili ambayo inaenda kama Yesu alivyohubiri, akina Yohana alivyohubiri, mitume, imenyoka, ingekuwa ni njema sana. Pamoja na uwepo wa madhehebu yetu mengi, mbona Paulo na Barnaba waligawanyika?